Yes, moja kati ya remix ambayo mimi naielewa sana na I love the fact kwamba wasanii siku hizi wanatoa zile ngoma zao za zamani alafu wanazifanyia remix this time around. Ni kitu kizuri, ni creative fulani hivi ya kibabe. Na ngoma ya Yule kutoka kwa AY ambayo this time around amemfeature Marioo ni joint ambayo mimi naipenda sana. Lakini leo hatuko kwa ajili ya Marioo pamoja na AY, tuko kwa ajili ya huyu actress mrembo kutoka kwenye kiwanda cha filamu anaitwa Video Vixen.
Na Video Vixen pia.
Yeah, mrembo huyo bana Video Vixen pamoja na muigizaji alinogesha hiyo video kwa ukubwa wake kabisa.
Okay, yeah. Sasa Mulero leo bwana anazungumza na wale ambao wanaamini kwamba pengine ndo mara ya kwanza wanamuona kupitia video hiyo ya yule, umeelewa? Yaani ndo wanamuona kwamba okay, it's like huyu ni new video vixen ama hapana, sio new video vixen wala sio video vixen wa kawaida kawaida.
Okay. Mjini kitambo.
Boni hii ya kitambo, si umeelewa?
Mwaka 10 huo.
Kwenye industry kitambo sana. So tuko naye leo anatuchiana, au sio bwana? Kwamba yeye ni wa kitambo lakini sio video vixen wa kawaida kawaida, msimshukulie poa.
Kwanza kabisa nilikuwa main, japo walikuwa wengi lakini nilikuwa main, okay. Ni director ndo alinipigia akaniambia unatakiwa kushoot hivi na hivi, akanielezea tunakuomba, nilikuwa nasafiri, nakuomba sana, sijui tukaongea biashara pale, kweli wakawa wamefanya ninavyotaka mimi, so ndio nikaenda kufanya, yeah.
Ukiacha kuigiza pia unaweza ukawa video vixen, si ndio hivyo?
No, inategemea. Yani nimewekeza sana nguvu kwenye, kwa sababu nimeshaona naweza kwenye kuigiza. So Vixen inategemea pesa na msanii mwenyewe. Yeah.
So naangalia wasanii wakubwa na anakuja na kiasi gani ambacho ni shilingi ngapi?
Sasa hapo bei nisiwatangazie maana bei ni tofauti. Yani no, siwezi kuambia bei ila
Milioni 15 hivi ndo nampata Mullerwa.
nisiseme uongo, hizo nyingi sana lakini hakuna msanii ambaye ataweza kunilipa hiyo milioni 15 kwa hapa hapa Bongo, hakuna. Hata labda nje unajua zile, lakini natamani kufanya hata hivyo video na watu wakubwa nje. Tushafanya sana, so afu kila siku hakuna mtu anatamani kuwa vile vile. Yeah, so msanii mkubwa, hela, hivyo.
So Mullerwa kwa sasa bwana anaigiza na ameonekana kwenye teaser ya series ya Twisted. Umeelewa eh? So haikuwa rahisi pia kufika hapo ambapo alipofika kwa sababu
Okay. Sawa. Na kwenye upande kwenye upande wa pili watu wanasema anawaambia watu wasichukulie poa, yani kama easy, labda unajua video vixen mbona ukishakuwa mrembo inawezekana tu ukishapata vi connection hivi na vile inawezekana ikawa rahisi sana kufanya hivyo anavyovifanya.
Kuingia kwenye filamu pia nini, watu wanahisi hivyo.
Yes.
Kwanza kabisa kwenye swala la kuigiza nilikuwa sijiamini, kwa sijawahi kuigiza. So hiyo itakuwa ni ngumu kwamba eti nikiingia nitafanya hivi, kwa sababu nilikuwa si, yani ni kitu ambacho kuna director aliniona akajua naweza. Unajua kuna ile mtu anakwambia fanya hivi utafanya vizuri, utaweza. Labda wewe huwezi kujiamini, ile kutokujiamini, taweza kweli mimi hivi, lakini akawa ananitia moyo. Director Anto Cheleani akawa ananitia moyo, anani Queen fanya hivi utaweza kweli. Muda mwingine nakata tamaa, mbona mimi bana kuongea siwezi bana, itakuwaje? Umeona zile? Na nyumbani pia kuna mtu alikuwa ananisupport ananiambia, oh, kuna hivi vitu, yani kuna wasanii ambao wanaweza na wanajua lakini hawana hizi fursa. Wewe imekufuata kabisa. Oh, nikaona okay, ngoja nijaribu nifanye. Na kweli mara ya kwanza tulikuwa watu wengi unajua, kwenye kutafutwa sasa wale ndo watakuwa wahusika, yani ambao watacheza, yani watu wote. Tulikuwa wengi sana. So tukawa tumeenda kwenye tuseme kama interview. Kiukweli siku ya kwanza nilimwangusha director. Kiukweli bwana. Lakini nilivyorudi nyumbani nilijisikia vibaya. Ni mtu ambaye yani ananitia, unajua ile kuna mtu ambaye anakupa hamasa, anakuambia vitu vizuri alafu then unakuja kumdisappoint, eh? Inakuwa nikakaa nikamtumia message director, next time sitofanya hivyo, yani nakuahidi sitokuangusha. Akaniambia okay, it's okay, usijali, nimeona labda uko hujajipanga na hivyo. Nikasema okay. Then akaniambia okay, soma script hii utaweza. Kweli mimi nilikuwa na mshikaji wangu nyumbani, akajifanya yeye nani mtu ambaye nilicheza naye na mimi. So nyumbani nikaa nimepata ile confidence. Nilivyoenda Kweli bwana nikafanya vizuri. So kuanzia hapo ndo na kuna vitu ambavyo nitafanya, yani nitatamani kuvifanya zaidi. So mtaviona ya.
Okay. So ukiwa nje kule watu wasichukulie poa hii industry ya uigizaji eh?
Yani wasichukulie poa kabisa. Yani nimekuwa mimi mwenyewe najiamini, nimekuwa sio yule. Kumbe ukisema unaweza bwana unaweza. So kuna vitu vingi vizuri season 2 nitawaonyesha ni wakae, yani sijui nikwambieje, wakae wa download hiyo TV yetu Han Plus kwenye Play Store na App Store. Vitu vizuri vinakuja vingi hiyo tarehe 20 Septemba. Yani mimi mwenyewe naisubiri kiukweli. Familia yangu wote wanaisubiri, ndugu zangu, marafiki zangu na watu ambao wananifuatilia. So wa download Han Plus. Yeah.
Si mziite sana.
Hey, si mziite jamani.
You're so beautiful.
Nalia, naumia.
Nachoka kuweka matumaini kwenye kitu ambacho sioni matarajio yake kabisa.
And you know what? You are a mess.
Sawa. Crew ambao wanasababisha kwa namna moja ama nyingine sisi kuonekana fresh, kuonekana poa, kwa sababu haiwezekani sisi tukaondoka hapa bila kusema shout out, lakini pia ya kusema asante kwa watu ambao
Kuna watu wapenzi wao wanaangalia show huku. Baby, mimi ndo producer wa Refresh.
wanawaambia Haya.
Utanisikia pale saa 10, yaani wakishamaliza show tu pale utasikia wananitaja yule mchizi kichizi, si ndo mimi?
Jamani. Sawa ndugu yangu tayari. Sawa, kwenye upande wa kamera namba 1 namba 2 tunong'onezane. Huyu anaitwa Tami, anahakikisha kwamba angle zote zimekamilika. Lakini kwenye upande wa sounds huyu hawezi kutumia, anaitwa Rama.
Mtaje mwenyewe.
Kwenye nimtaje mwenyewe, utaki.
Achana naye. Shamba tu.
Lakini kwenye upande wa sawa, ndugu yetu anaitwa Director Eze na anahakikisha na edit show nzima na mambo mengine anakaa sawa. Call me Kala Mary, the one and only, the bad and bougie, niko na
Bana, mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome boy presenter. Ukiniita handsome boy la Kichaga utakuwa hujakosea. You feel me? Kesho pia nao ni siku eh?
sawa.
So tukutane tena kesho hapa hapa. Tutapiga mastori mengi sana na vitu vingi tutavizungumza hapa kesho. Tuna sign out.
Sawa.
Goodbye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.